Tunataka kufahamu ni namna gani mlikutana na mtoto wa Idd Amin.
Mtoto wa Idd Amin, Jafar Amin. Nilipigiwa simu na Charles Hillary wakati huo akifanya kazi kwenye idhaa ya Kiswahili ya BBC, akanieleza kwamba ametumwa na mkurugenzi wake kuniomba wakati wa maadhimisho ya vita vya Kagera mwaka wa 30 tangu vita vya Kagera nikutane na mtoto wa Idd Amin, Jafar. Kwa hiyo mimi nikakubali lile ombi na sikuchukua hata muda mrefu kulikubali. Lakini alivyorudi kwake kule Jafar kusema kwamba nimekubali tuonane, yeye Jafar akawa na wazo kwamba badala ya kukutana Nairobi tukutane hapa Butiama, ambalo halikuwa wazo la BBC. Kwa hiyo BBC wakaogopa kunijulisha, wakifikiri kwamba labda nikiambiwa kwamba nataka tukutane, yeye Jafar anataka tukutane hapa Butiama, nisingekubali. Kwa hiyo wakachelewa chelewa mpaka siku za mwisho mwisho kabisa ndio wakaniambia kwamba ile ahadi sasa ya Nairobi imehama, sio Nairobi tena, mtakutana Butiama. Kwa hiyo akaja hapa tukakutana siku nzima, BBC walikuwa hapa, television, radio, tukafanya mahojiano kwa siku nzima na mambo yalienda vizuri tu. Tukahojiwa hasa kuhusu nini tunakumbuka kilichotokea wakati ule wa vita, wakati vita inaanza na wakati vita inaendelea. Yeye Bwana Jafar ni mtu muungwana sana na tumetokea kuwa marafiki na tumeshapanda mlima Kilimanjaro naye mara mbili, ingawa wakati ule baada ya kumkaribisha hapa kuna baadhi ya waandishi wa habari kwenye magazeti walinisema kidogo kwamba ninawezaje kumpokea mtoto wa Idd Amin wakati Idd Amin ndio aliyeanzisha vita na Tanzania, vita ambayo ilileta maafa mengi. Lakini mimi nilijitetea kwa kitu kimoja tu, nikasema kwamba yale yaliyopita sisi, mimi na Jafar hayatuhusu sana, na kama tumekosa kitu cha kufanya kwa wakati ule tulipokutana, basi sio lazima sana kurudi nyuma na kuangalia historia ilikuwaje, nani alifanya nini, nani alikosea kitu gani. Na nikasema, niliandika mimi kwenye makala wakati huo, nikasema naamini kwamba Mwalimu Nyerere mwenyewe angekuwepo na Idd Amin mwenyewe angekuwa hai, nina hakika hata Mwalimu Nyerere mwenyewe angeweza kumwalika Idd Amin kuja hapa Butiama.
Kabla ya BBC kuja na hilo wazo, labda wewe uliwahi kufikiria kwamba kukutana na mtoto mmojawapo au na familia ya Idd Amin?
Sikuwahi kufikiria kabisa. Yaani hata katika ndoto sikuwahi kufikiria kama naweza nikakutana na mtoto wa Idd Amin.
Na siku ya kwanza kukutana naye ulihisi au ulijisikiaje?
Alikuwa unajua ni mtu muungwana sana, mtu mcheshi, kwa hiyo ni rahisi sana kushika urafiki na mtu. Ndani ya dakika 5-10 tayari mnakuwa mnaongea, mnacheka, kwa hiyo ni mtu mzuri tu.
Kukutana kwako na mtoto wa Idd Amin kunatoa funzo gani kwa jamii ya Watanzania na jamii ya watu wa Uganda?
Mimi nafikiri yanapotokea matatizo baina miongoni mwetu kwa mfano, tusiendeleze kwa muda mrefu sana, kwa sababu hayatusaidii kitu chochote, hayatusaidii kujenga. Sana sana inatusaidia kubomoa umoja ambao tunao, na umoja huu ni mpana zaidi, sio umoja wa Tanzania tu, lakini umoja wa Waafrika wote. Kwa hiyo tusikae sana tunafikiria mambo yaliyotokea zamani, tujaribu kufikiria kuanzia leo na kuendelea mbele, tunaweza tukafanya kitu gani cha kujenga.
Habari zenu, naitwa Reina Allen na hapa ni Jumbo Camera House. Jumbo Camera House tunahusika na uuzaji wa vifaa vya production ikiwemo vya video pamoja na audio. Tunawakaribisha sana dukani kwani tuna mzigo mpya. Tuna kamera za brand tofauti tofauti, yani Canon, Nikon, Sony na hizo ni DSLR. Tuna video cameras pia za Sony pamoja na Canon. Ukiacha cameras, tuna lens ambazo zinauzwa peke yake peke yake za kila aina na brand pia tofauti, yani Nikon, Canon na Sony. Tuna reflectors, tuna tripods, tuna mabegi ya kuwekea vifaa, tuna projectors na tuna projector screens, tuna lights za kutosha za kila aina, za kupiga usiku, za kupiga mchana, na ni lights za video pamoja na picha. Karibuni sana Jumbo, tunawakaribisha sana sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.